Ukinunua sehemu iko na kaburi, how do you go about it? Na unataka kujenga hapo. My name is Njogu. Sasa iko hivi wadau, ambapo unanunua shamba, alafu unaenda kudevelop, unakuta maybe wakati mnachimbua foundation, mnataka kuweka building, kuna kaburi. What do you do? Sasa ujue one thing, we hujafanya makosa yoyote kwa sababu ni kaburi umepata. So the only advice niko nayo, kama it depends, kama hiyo kaburi ni ya kitambo, itabidi tu mmeendelea juu wewe huwezi laumiwa uambiwe that huja respect the ancestral spirits. Juu wenye walikuuzia shamba, kama alikuwa relative yao amezikwa hapo, wao ni wao hawakufaa kuuza hiyo part yao ili wa respect the death. Lakini hakuna sheria ambayo inasema juu shamba kuna kaburi haitauzwa. Lakini apart from sheria, we still have our traditions. Lazima tunaheshimu utamaduni na mila zetu za kijamii. So kama shamba mzee amezikwa hapo na ni your grandfather na unamjua ama great grandfather, hakuna, it's not best kuuza hiyo part ya shamba. Lakini kama ni kuuziwa umeuziwa na sasa ni kujenga unajenga, itabidi tu umesonga nayo. Kama the maybe hiyo cabin ama hiyo kaburi maybe iko very fresh, wakati hiyo ndio unaweza report in the police station, kwa sababu kuna regulations. Kama ni plot, hufai kuzika, hamfai kuzika mtu kwa plot. Kama ni zile plot za fixed boundaries na za cadastral, haufai kuzika. Unafaa kuenda mzike mtu mwenyu, either mzike huko Moshadha, huko Freehold Ushago, ama kuna kama Lang'ata Burial Center, mahali unaenda unaweza kununua ka space ka kuzika mtu wenyu na mnamzika. So iko hivyo. Alafu kama uko hapa na maybe uko na another opinion, you can always contribute. Juu haja hapa tuko Njogu Surveyors Office, lakini haja hapa ni civic education. So I'll be happy in the comment section an expert akuje atueleze zaidi. Thank you.